Kijana yetu, mtoto wetu Ndindi Nyoro alikuwa budget, si alifukuza? Hata kama alikuwa na shida na Ndindi Nyoro, si yako na watu wengine wa Murang'a, si hata hiyo Mabosho angejaribu hiyo budget, ang'ang'ane naye. Si wa Mabosho ni mtu yake. So William Ruto, if you had a problem with the Ndindi Nyoro, kijana yetu ya Murang'a, kwa nini tunyang'anya hii kiti ukapeleka Siaya? Why? So hukuwa na shida na Ndindi Nyoro, you had a problem with the people of Murang'a. Don't cheat us that you had a problem with Ndindi Nyoro. It's not true. Because uko na Wamabosho angekalia hiyo kiti. Uko na hii wa Maua, yule alikuwa anachukua siri yetu anakupelekea. At least ungemwambia asanti. Si alikuwa msaliti? Alikuwa planted kwetu na Kasongo. Tukiongea usiku, asubuhi anapeleka maneno. Na tulikuwa tunashangaa ni kwa nini tukiongea usiku tukienda kanisa anasema anakimbia bahari. Kumbe anakimbia kwa Kasongo kupeleka maneno. Aya, iko ile mtu ya Mathioya. At least you had three people. If you had a problem with the Ndindi Nyoro, and surely you had no problem with the people of Murang'a, because naona ndio watu ya Rift Valley wanajaribu kusema, oh, sisi hatuna shida na watu ya mlima, tuko na shida na Riggy G na viongozi. Then why did you take away this seat of chairman of Budget and Appropriation Committee from Murang'a and took it to Siaya? Ni madharau, si madharau? Yeah, this man despises us. And then he is cheating us that he means well of people of Murang'a. That is one indication that ako na shida na watu ya Murang'a. Hawezi sema ati alikosa watu. Kwanza Wamabosho ni mtu yako ya ndani. Uhusiano yako na Wamabosho ni ya ndani sana. Kwa sababu pia tuko na habari. Si ungempatia? Yes. Ungempatia, angempatia. Kama unampatia askari akaue watu kanisani. Kama unampatia askari aende Witima aumize sisi. Kama unampatia askari 15 akaue watu wa Ol Kalou, kwa nini hungemuaminia hii kiti ya budget? If you can trust her to go and kill your enemies, you give her policemen with guns, tear gas, grenades and everything. You trust her so much that you even sent her to Witima to kill Riggy G. You have sent her to Ol Kalou to cause mayhem, to cause chaos. Why couldn't you entrust Wamabosho with the seat of chairman, Budget and Appropriation Committee on behalf of the people of Murang'a? Si ndio? Si ni watu ya Murang'a anachukia? Don't tell us that shida ilikuwa Ndindi Nyoro. No, it's not. Uko na chuki na watu ya Murang'a. Na watu ya Murang'a naye wanajua. Wanakungojea next year. Wanakungoja. Mnangoja yeye, mngoje yeye. Itakuwa kama Ol Kalou ama itakuwa kali zaidi? Itakuwa kali kuliko Ol Kalou? Wewe Kasongo, the people of Murang'a are waiting for you with your Wamabosho. Mtaona vile itakuwa. Hii Murang'a ukicheza na watu wengine, don't joke around with the people of Murang'a. Si hapo ndio Kenneth Matiba alitoka? They are waiting for you. They have a date with you next year. Before ni tuingie mambo ya nyumbani, iko shida and the people of Kenya must know that Kasongo and his people wamenunua De La Rue. De La Rue ni ile kampuni ilikuwa na print pesa ya Kenya. Wameinunua. Ilifungwa. Inataka ifunguliwe. Na tuko na hofu. Tukiona vile Kasongo anaenda, ameamini ya kwamba ndio arudi kama rais, lazima ahonge watu na pesa. We are fearing as a country that probably he want to borrow a leaf from Daniel Arap Moi. In 1992, Daniel Moi printed money outside the central bank requirements and provisions. Akaprint noti ya 500 ilikuwa inaitwa Jirongo. Akahonga nayo watu, caused inflation that the economy almost collapsed. We want William Ruto to assure the people of Kenya that he has not bought De La Rue to print money to bribe voters and cause inflation that can collapse our economy. We are very apprehensive. And we want people to be on the lookout. We want to urge the central bank governor not to allow William Ruto to print currency outside The requirements of CBK. Again, I said, and I want to repeat, the current supplier of currency notes to Kenya in Germany have not supplied for 4 months because they are being told to offload the currency notes in Mombasa, which is against the requirements and the arrangements that are in the contract. The money is supposed to be disbursed and delivered to CBK Nairobi. And the German contractors are apprehensive that probably these notes will be diverted for the campaign. I asked the governor of Central Bank, Kamau Thugge, to be very careful and to be steadfast and not to allow currency notes to be diverted, because we are apprehensive. This money is meant for elections, and that will cause inflation. Too much money chasing too few goods. That's what will bring inflation. And we want to remind Kamau Thugge, he knows. William Ruto, when he was deputy president, alimweka kwa matope kwa mambo ya Kimwarer and Arror. He was sacked and taken to court. Thugge is our son, and we don't want him to get into problems. Because for sure, if Kamau Thugge, you allow currency notes to be diverted and introduced into the economy to cause inflation, we shall surely take action against you next year. And you'll go to prison. Please don't. In the same breath, the Unclaimed Assets Authority have billions of shillings that belongs to the people of Kenya. I have information that William Ruto is pressurizing them to release that money against the law, purportedly for infrastructural development. I want to tell the directors of Unclaimed Assets